Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema hatosita kufunga mkataba na makampuni ya simu yaliyoshindwa kupeleka mawasiliano maeneo ya vijijini pamoja na kuyalipisha faini kwa kushindwa kutekeleza makubaliano ya mikataba yaliyoyasaini. Hatua hiyo imekuja baada ya makampuni hayo kushindwa kutekeleza mkataba wa mwaka 2013 wa kupeleka mawasiliano kwenye kata 52, lakini makampuni hayo yameishia kupeleka katika kata 48 pekee, wakati mkataba wa mwaka 2014 ukishindwa kutekelezwa hata nusu yake. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Immaculate Kilulia kutoka Dar es Salaam.
Profesa Mbarawa amesema katika mkataba huo jumla ya zabuni kwenye kata 158 za vijiji 757 zilitangazwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo kata 102 zilipata zabuni na serikali kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 26.2, ambapo hadi sasa utekelezaji wake haujakidhi makubaliano ya mkataba huo.
Tangaza tenda ya pili ambayo ilikuwa nafikiri mwezi Aprili mwaka 2014, mpaka leo hata nusu ya kata hazijafika. Sasa waheshimiwa wabunge kule bungeni wananiona mimi nawadanganya bwana. Sema wewe mheshimiwa unatudanganya, unasema maneno lakini hatuoni kazi. Sinachukua fursa hii tena kwanza kuyaomba makampuni ya simu, tafadhalini sana hakikisheni kwamba munaenda kutokana na mikataba yenu. You need to understand your contract very well, and I want you see to make sure that you're going to keep the condition of your contract. Otherwise, Cecilia, you're going to be in court soon. Take from us. I'm going to write very, very serious letter about this.
Hata hivyo, kampuni za simu zina wajibu wa kujikita zaidi kwenye maeneo ya vijijini kutokana na maeneo hayo kuwa na idadi kubwa ya Watanzania.
Vodacom tunaelewa mawasiliano yameshaenea mjini. Tunaelewa kwamba sasa hivi wateja wetu wapi watatoka vijijini. Kwa hatuna budi kwenda kijijini. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mawasiliano ya simu sio anasa. Ni miundombinu muhimu. Kila Mtanzania popote pale alipo anastahili kuweza kuwa na mawasiliano. Kwa sababu kama alivyosema, huhitaji kutembea safari ndefu, benki iko pale pale, elimu pale pale. Kwa ni kitu ambacho ni miundombinu muhimu, sio anasa kama ilivyokuwa pale zamani.
Haya yamesemwa wakati wa utiaji saini mikataba ya miradi miwili ya upelekaji wa mawasiliano vijijini awamu ya pili, ambayo ni mradi wa mawasiliano mipakani na maeneo maalum pamoja na mradi wa kuunganisha mtandao kwenye shule za umma.
Mambo kadhaa, mojawapo ni kupeleka miundombinu ya mawasiliano katika maeneo yasiyo na mawasiliano. Hilo ndio moja ya maeneo ambayo tunayafanya hapa, lakini vile vile tunapaswa kuunganisha mashule, kazi ambayo tumeshaianza so far, tumeshaunganisha shule 25 na leo tukitia saini mkataba na Avanti tutakuwa tunatoa fursa ya kuweza kuunganisha shule nyingine 250. Jukumu hilo ni kubwa sana kwa sababu Tanzania ina shule zinazozidi 20,000.
Mkataba uliosainiwa ni mradi wa kupeleka mawasiliano kwenye kata 102 kwa jumla ya ruzuku kiasi cha shilingi bilioni 14.2 na kata 10 za mradi wa mawasiliano mipakani kwa jumla ya ruzuku ya shilingi bilioni 2.7. Makampuni ya simu yaliyoomba zabuni ni Tigo kwenye kata 42, Vodacom kata 36, TTCL kata 19 na Airtel kata 5. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.